Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, sakata la Membe, Bernard Membe. Huyu ni Bernard Camillus Membe, aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa enzi za Jakaya Kikwete, na baadaye kipindi hicho alikuwa ni mbunge wa pale Mtama. Baadaye akatangaza nia ya kuwania urais enzi zile Magufuli, Lowassa na wale makada wengine wa CCM walikuwa wakigombea urais, na alikuwa miongoni mwa watu ambao walikatwa mapema kabisa jina lake kwenye kinyang'anyiro hicho cha kugombea urais, zoezi ambalo lilimpa Rais Magufuli nafasi ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi na hivyo kushinda kuwa rais wa awamu ya tano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Membe, Bernard Membe huyu ameibuka katika siku za usoni katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kile kinachoelezwa kwamba ana kundi lake ambalo lina lengo la kuweza kuisambaratisha CCM vipande vipande ili yeye aweze kupata nafasi ya kugombea urais katika mwaka 2020. Ikumbuke kwamba kwa mujibu wa katiba ya CCM nadhani yule ambaye anateuliwa kuwa rais katika awamu ya kwanza ile ya miaka mitano anaruhusiwa kupendekezwa pia kupitishwa kugombea katika urais, kupeperusha bendera ya CCM kwenye kipindi kingine cha miaka mitano na hivyo kuwa jumla ya miaka 10. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza, Rais Magufuli ndo kwanza na miaka yake mitatu ya kiuongozi tangu 2013, hii ni 2018 Disemba. Kwa hivyo atakuwa na 2019 na 2010 na 2020 atamaliza miaka yake mitano, watarudi kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu, na kama watampitisha sawa. Lakini Membe sasa inasemekana kwamba ameanza kuvuruga ama kumkwamisha Rais Magufuli katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi utakaofanyika 2020 kama Mungu akitupa uzima. Sasa kuna watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza. Ni wazi kwamba vyama vya upinzani ACT Wazalendo, Chadema na vinginevyo vimekuwa vikiwaonekana kama vinapendezwa na kile kinachoendelea ndani ya CCM. Unajua adui yako muombe njaa. Kwa hiyo hao wapinzani wanaombea CCM njaa ili wao kidogo wapate nguvu, ukizingatia kwamba wao kama nguvu imepotea hivi kwa hivi sasa. Iko wazi upinzani Tanzania sasa hivi ni kama ICU hivi. Wengi si mnaelewa jamani, haina haja sana ya kuzungumza. Sasa miongoni mwa watu waliozungumza ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuhusiana na swala hili ni pamoja na huyu anaitwa Nape Moses Nnauye. Yeye ndiye aliyemnyang'anya jimbo la Mtama Bernard Membe. Kabla ya Nape Nnauye kuongoza, wakati ule akiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Bernard Membe ndo alikuwa akishikia jimbo la Mtama pale. Kwa hiyo Nape baada ya yeye kwenda kuchukua fomu pale kuomba ridhaa ya kuwakilisha wananchi wa jimbo la Mtama, akamgaragaza Bernard Membe ambaye naye alikuwa anapambana huku kwa ajili ya kupata angalau hata urais, kitu ambacho kilifeli kwake. Nape Nnauye anafunguka kuhusu sakata la waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe linalohusisha mtandao wa kijamii bado halijapoa. Jana ilikuwa zamu ya Nape Nnauye na CCM. Wakati Nape akizungumza akaunti ya Twitter inayomhusisha na mipango ya kuanzisha chama kipya cha usawa kwa kushirikiana na Membe, CCM ilitoa tamko kukemea akaunti ya mtandao wa kijamii iliyotumia jina la Dr. Bashiru kumjibu waziri huyo wa zamani. Dr. Bashiru alianzisha sakata hilo wakati akizungumzia umuhimu wa mashikamano ndani ya CCM, akisema ameshaongea na wanachama wote waliojitokeza kugombea urais mwaka 2015 isipokuwa Bernard Membe. Amesema amesikia taarifa kwamba Bernard Membe amekwamisha harakati za urais za Rais Dr. John Pombe Magufuli za mwaka 2020 na kwamba ameanza vikao kujiandaa kugombea na hivyo anamtaka aende ofisini kwake akajieleze. Membe hakujitokeza hadharani kumjibu, lakini akaunti ya Twitter iliyokuwa na jina lake ikasema ataitikia wito na kutaka mtu aliyetoa tuhuma hizo awepo siku atakapokwenda, lakini Dr. Bashiru akasema huo si utaratibu wa CCM. Jibu hilo lilimuibua spika wa zamani Pius Msekwa ambaye alimkosoa Dr. Bashiru kabla ya yeye mwenyewe kukosolewa na katibu wa zamani wa chama hicho Yusuf Makamba. Jana akaunti nyingine ya Twitter iliyojitokeza ikiwa ni na jina la Sauti ya Kisonge ikieleza mpango huo wa kuanzisha chama kipya kinachohusisha vigogo wa zamani pamoja na Membe na Nape. Ni liposoma upuuzi huu sasa nimeamini CCM imevamiwa na wasakatonge wasiojua imani wala itikadi ya chama. Hawana wanachokiamini isipokuwa matumbo yao. Uongo huu ni wa faida ya, ni kwa faida ya nani? Watatoka wao wenye chama tupo sana, ameandika Nape katika akaunti yake ya Twitter akiambatanisha na ujumbe huo wa Sauti ya Tonge.
Nape ana tweet kwamba niliposoma upuuzi huu sasa ninaamini CCM imevamiwa na wasakatonge wasiojua imani wala itikadi ya chama, hawana wanachokiamini isipokuwa matumbo yao. Uongo huu ni kwa faida ya nani? Watatoka wao wenye chama tupo sana, ameandika Nape katika akaunti yake ya Twitter akiambatanisha na ujumbe huo wa sauti ya Tonge. Alipotakiwa kufafanua, Nape alisema kama mtu anaweza kutunga uongo ili kumchafua mtu, maana yake hawajali chama hao. CCM nayo ilijiweka mbali na akaunti yenye jina la Dr. Bashiru ikiwaeleza waliofanya hivyo kuwa ni watu wenye nia, hila, fitina, kusuda na husda na kila chembe ya uzandiki na ambaye wametengeneza kauli ya kubeza, kupotofu na isiyo na ukweli. Kwa utaratibu CCM, msemaji ni mmoja ambaye ni mwenyekiti kwa chama, anayepewa dhamana ya kusema ni katibu wa halmashauri kuu ya taifa mwenye dhamana ya itikadi na uenezi na si wengine, alisema katibu huyo wa uenezi wa itikadi Humphrey Polepole kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hiyo CCM bwana kule ni wazi jamani, wengi mnashuhudia kile ambacho kinaendelea pale. Mambo ni mazito. Bernard Membe kaibuka, anataka kuchafua hali ya hewa kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa nikusomee ile Twitter ambayo iliwekwa yenye hicho sauti ya Kisonge. Iliandika hivi: chama kipya kinachotarajiwa kusajiliwa hivi karibuni kwa jina la Usawa ndiyo kilichomhusisha Membe na Nape Nnauye na mawaziri kadhaa wa utawala uliopita na mawaziri wanne kutoka visiwani Zanzibar, mabalozi mbalimbali waliopo nje na mabalozi wastaafu, wanajeshi wastaafu na makamanda wa jeshi la polisi. Inasemekana wamekibariki chama kipya cha Usawa. Kauli za katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru na mpiga debe wa CCM Musiba walianza kupiga kelele baada ya taarifa ya ujio wa chama hiki kipya kilichovutia wanaharakati wengi wa CCM wasioridhishwa nchi inavyoendeshwa. Chama kipya kinatarajiwa kusajiliwa hivi karibuni kwa jina la Usawa ndicho kinachomhusisha Membe na Nape Nnauye na mawaziri kadhaa wa utawala uliopita na mawaziri wanne kutoka visiwani Zanzibar, mabalozi mbalimbali waliopo nje na mabalozi wastaafu, wanajeshi wastaafu na makamanda wa jeshi la polisi. Inasemekana wamekibariki chama kipya cha Usawa. Kauli za katibu mkuu CCM Dr. Bashiru na mpiga debe CCM Musiba walianza kupiga kelele baada ya taarifa ya ujio wa chama hiki kipya kilichovutia wanaharakati wengi wa CCM wasioridhishwa nchi inavyoendeshwa. Kwa hiyo ndio maana Nape Nnauye akaamua kusema kwamba niliposoma upuuzi huu sasa nina imani CCM imevamiwa na wasakatonge wasiojua imani wala itikadi ya chama, hawana wanachokiamini isipokuwa matumbo yao. Uongo huu ni kwa faida ya nani? Watatoka wao wenye chama, tupo sana. Shana wa bwana Zitto aliweza kuwajibu wale ambao wanasema sio Zitto, Nape Nnauye aliweza kuwajibu wale ambao wanasema Taama, anaanzisha chama cha Usawa, imepanda imeshuka. Majibu ndo haya hapo. Nape Moses Nnauye, mbunge huyu wa Mtama, ameamua kurejesha matumaini na kusema kwamba hana pa kwenda, yeye ni CCM. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.